Viongozi wa Wanawake wa Kenya kupitia muungano wa Echo Network Africa wamewataka viongozi wote na Wakenya kwa ujumla kudumisha amani na utulivu wakati wa maandamano, kwani katiba inatoa uwajibikaji wa kibinafsi na wengine. Wakihutubia vyombo vya habari wamemuomba Rais William Ruto kuwajibika kwani ni jukumu lake kulinda na maisha ya Wakenya, mali zao na katiba kama aliyoapa kuitetea. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Kina mama hao chini ya wakfu wa Echo Network Africa wamekashifu vurumai iliyoshuhudiwa kwenye maandamano dhidi ya serikali, wakiwasihi wanasiasa kutafuta suluhu mbadala ya kusuluhisha tofauti baina yao.
It is important that Kenyans give space for dialogue so that we can build our economy and the nation together. While we appreciate that all Kenyans have a right to picket, demonstrate, and assemble, we always remember that our constitutions provide that such actions should be carried out peaceably and that participants should be unarmed. The sort of wild behavior by some sections of our people, which we have witnessed recently, and that has resulted in loss of lives and destruction of properties, cannot be condoned. Equally disturbing is the unacceptable use of force by some sections of the law enforcement agencies in their bid to quell the unrest. As a result, Kenyans are in pain and they are afraid.
Aidha, wamekiri kuwa gharama ya maisha imepanda huku Wakenya wengi wakishindwa kujimudu kimaisha. Kina mama hao pia wamemtaka Rais William Ruto kufanya awezalo kuhakikisha kuwa uchumi unaimarika.
Admittedly, cost of living is high. Majority of Kenyans can barely afford necessities, including food, medical services, fuel, and other needs. As a result, Kenyans are hungry and angry. We appeal for calmness and patience. After all, we are people of faith. In time, things will get better. As women of Kenya, we wish to bring to the attention of all Kenyans that as a constitutional democracy, Kenya is a country that's governed by the rule of law. Therefore, everybody is expected to play by these rules.
Huku pande zote mbili za kisiasa zikilaumiana kuwa vurugu iliyoshuhudiwa wiki iliyopita, kina mama hao wamekiri kuwa ni haki ya Wakenya kuandamana kikatiba na kuwataka waandamanaji wote kufanya hivyo kwa njia ya amani, huku wakimtaka Rais William Ruto kuhakikisha kuwa hakuna anayepoteza maisha yake kwenye maandamano hayo. Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.